Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi ya Benki ya Walimu MCB Herman Kessy amesema benki hiyo iko mbioni kuanzisha ushirikiano na wadau wengine watakaokuwa wanatoa huduma kama mawakala. Akizungumza leo jijini Morogoro wakati wa mkutano mkuu wa kwanza wa wanahisa wa benki hiyo, aliainisha kuwa nia ya kuanzisha huduma hiyo ni kuhakikisha benki inafikisha huduma zake kwa watu wengi zaidi kwa urahisi, uhakika na unafuu. Akizungumzia hali ya taasisi za kifedha nchini, Kessy alisema MCB iko imara licha ya changamoto zilizojitokeza hivi karibuni kufuatia agizo la serikali kuelekeza taasisi zake zote za serikali na umma kuhamisha na kupeleka fedha zote Benki Kuu, na hivyo wateja wakubwa wa serikali walifunga akaunti zao na kuhamisha fedha zao BOT, hali iliyosababisha ukasi mkubwa.
Mwaka 2016 serikali ya Tanzania ilielekeza taasisi zote za serikali na umma kuhamisha fedha zote za umma kutoka mabenki ya biashara na kuzipeleka Benki Kuu na kuhamisha fedha zao Benki Kuu. Hii ilisababisha kupungua
Katika zoezi la serikali la uhakiki wa watumishi wa umma ilibaini watumishi hewa 19,000, na wakati zoezi hilo likiendelea kwa zaidi ya siku 90, urejeshaji wa makato ulisitishwa. Hivyo basi mabenki ikiwemo benki ya MCB hawakupata marejesho ya mikopo kutoka kwa wafanyakazi walioathiriwa na zoezi hilo, na pia kukosa mapato yatokanayo na riba ya mikopo hiyo, na kwamba changamoto nyingine ni sheria inayotokana na mabenki. Amesema pamoja na misukosuko hiyo, benki hiyo imeendelea kufanya vyema katika kuongeza wateja licha ya kuwa ngeni kwenye soko, ambapo hadi kufikia Juni 2017 wateja wenye akaunti za akiba wamefikia 28,576 zenye thamani ya shilingi bilioni 5.3, huku idadi ya wateja wa mikopo ikifikia 228 wenye thamani ya shilingi bilioni 3.1.
ya shilingi bilioni 730 ikilinganishwa na mpango uliokuwa unaonyesha tungepata hasara ya bilioni 1.67, na hii ni performance yetu imekuwa kama nusu. Kwa hiyo tumejitahidi sana iliyokuwa inategemewa katika mwaka wa uendeshaji wake. Hii ni dalili njema kwamba tumejitahidi kupunguza hasara hiyo kwa asilimia 56 na tutaendelea kufanya hivyo. Shukrani.